Tuombe Roho Mtakatifu afunike taifa, afunike familia zetu, afunike maeneo yote ya utawala. This is our second prayer point. Kwa sababu Roho Mtakatifu akija atayazaa haya ambayo nimehubiri yote. Nafahamu kuna Roho Mtakatifu ndani mwenu. Mimi sizungumzii Roho Mtakatifu ndani mwenu. Ni Roho Mtakatifu kufunika taifa. Isaya 42:1-2. Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimemtia roho yangu juu yake. Mpaka hapo huyu mtumishi ametiwa nini? Roho ya Mungu. Kwa hiyo point hapo ni roho ya Mungu ambaye nimetia roho yangu ndani yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Maana yake atatoa maamuzi sahihi kwa mataifa. Mstari wa pili, hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isisikiwe katika njia kuu, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Maana yake ataleta ushwari. Niwekee ESV. He will not cry aloud or lift up his voice or make it heard in the street. Maana yake neno ukienda tafsiri zingine anasema hata piga kelele, maana yake ataleta nini? Ushwari. Kwamba kuna mtumishi wangu nimemleta, nao mtumishi wangu hatainua sauti, maana yake hata parura parura sauti, isipokuwa sauti yake itakuwa inanyamaza. Maana yake kitakachosababisha ni Roho Mtakatifu ndani mwake, kwamba Roho Mtakatifu akija ndiye atafanya mambo nini? Sio vitisho. Umepata concept kwamba nimemtuma mtumishi wangu aje na roho wangu, atakapofika pale hatapiga mayowe, bali atakuwa katika hali ya nini? Ya ukimya, atakuwa katika hali ya ushwari. Huyu ndio akiwepo sehemu mambo yote yanafanyaje? Yanakaa sawa. Nyanyua mkono hapo ulipoketi, sema: Baba, katika jina la Yesu tunaomba rehema kwa mtu yoyote yule. Hatuko hapa kumhukumu mtu, tuko hapa kuomba rehema yoyote yule ambaye ameoppress, amekandamiza wahitaji, na kwa mujibu wa kitabu cha Isaya akaondolea haki yao, akaziba vinywa vyao. Mbaya zaidi, wamewanyang'anya haki na kuwazuia wasilie. Tunaomba ee Mungu, rehema ije juu yao, rehema ije juu yao, ili kila jambo lililofanyika ikiwemo na damu iliyomwagika usije ukatupiga. Maana unasema siku nikija mtakimbilia wapi? Hatuna pa kukimbilia. Nchi yetu ni hii, hatuna pa kukimbilia. Familia yangu ni hii, sina pa kukimbilia. Eneo langu ni hili. E Baba, rehema zako ziko wapi? Rehema zako ziko wapi? Turehemu e Baba. Lakini zaidi ya yote, tupe Roho wako ambao maandiko yanasema huyo Roho wako akija hatasababisha kelele, mahali kote patakuwa shwari, watu wataishi katika ustawi, watu wataishi katika amani kwa sababu ya Roho wako. Roho Bwana hatamia wilaya zetu, hatamia vijiji, hatamia tarafa, hatamia familia zetu, hatamia mkoa, hatamia bunge, hatamia nchi, hatamia ofisi zetu, hatamia viongozi wetu. Roho wa Bwana usiyeruhusu kelele, usiyeruhusu mavurugano, usiyeruhusu uchochezi, usiyeruhusu lugha za matusi. Oh, Roho Mtakatifu, tawala nasi katika jina la Yesu. Make a prayer. Simama kwa nguvu, make a prayer kama unaipenda nchi. Weka mikono yako pamoja, make a prayer.
Yes.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer.
Yes, make a prayer, make a prayer. Weka makofi yako pamoja, omba in the name of Jesus. Roho wa Bwana atawale kila mahali. Mahali ambapo haki haikufanyika, mahali ambapo kuna uonevu ulifanyika, tunamwomba Bwana aturehemu, tunamwomba Mungu aturehemu. Nasi tunaomba jioni ya leo kwa mafundisho haya, Roho wa Bwana akatamie kila eneo, akatamie kila mahali, kwenye eneo la bunge, kule kwa mawaziri, kwenye kila sekta, Roho wa Bwana akatawale, akatamalaki.
Yes. Yeah.
Omba kwa kumaanisha in the name of Jesus, Roho Mtakatifu akatawale kila mahali, haki ikaonekane, haki ikapatikane kwa jina la Yesu. Make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Roho Mtakatifu akatawale kila eneo, kwenye eneo la bunge, kwa viongozi wote. Prayer, prayer.
In Jesus' mighty name.